Na basi barabara kabisa, ikiwa unaniona hivi sasa ni kumaanisha kwamba umejiunga nami kwa njia ya BBC Swahili Facebook Live, ambapo siku na wakati kama huu ni wakati wa kipindi cha Waridi wa BBC ambao hukujia kila siku ya ama kila Jumatano kila wiki, na bila shaka ni furaha yangu kuungana nawe hii leo tena. Na hii leo basi pia tuna wanawake wengine ambao ni shupavu na ni mabingwa, kwa sababu wanawake hawa hii leo wameweza kuishi na ulemavu wa ngozi, na licha ya hayo wameweza basi kuafikia mengi katika maisha yao. Ndio hawa wanawake wawili ambao unawaona, na pengine nitaanza na upande gani? Nitaanza na upande huu ambao uko karibu na mimi. Huyu ni Daktari Winnie Njenga, na vile vile tunaye Bi Grace Nzomo pale ambaye amependeza sana, na pale mwisho kabisa tunaye Njee Wangui. Wanawake wawili ambao wako pale mwisho kidogo watakuwa naelezea historia yao na ulemavu wa ngozi ambao wameishi nao. Grace alizaliwa na ulemavu wa ngozi, lakini Njee alikuja akajipata ngozi ikibadilika na ni katika ugonjwa ambao unajulikana kama vitiligo. Atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na hayo, na vile vile mtazamaji, unaweza kufika kwenye ukurasa wa bbcswahili.com, na pale ukifika utaweza kupata taarifa yake Grace Nzomo vizuri kabisa. Ndio huyo hapo, mwanamke aliyerembeka kweli, wanasema Waswahili kidosho. Yeye pia ni modo, wanasema ni modo. Kwa hivyo kuna taarifa yake pale, na vile vile kuna taarifa yake Wangui Njee pale, wakielezea vizuri kuhusu panda shuka ya kuishi na ulemavu huu wa ngozi. Wajua, katika ulimwengu wa wanawake ngozi, sura ni kila kitu. Lakini licha ya changamoto hizi ambazo zinakumbana na wanawake hawa, wamewezaje kufua dafu? Basi moja kwa moja nitaanza na nani? Wacha nianze na Wangui Njee. Kidogo tuelezee Wangui, wewe ni nani na hali hii ya ngozi ndio rangi yako halisi ama ni mambo gani ambayo yamefanyika?
Kwa majina naitwa Wangui Njee. Nawakilisha watu ambao wanaishi na vitiligo huku Kenya. Nilikuwa mheshimiwa katika bunge la Nyeri County. Nilipata vitiligo nikiwa na miaka 14 nikiwa Pangani Girls. Sikuzaliwa hivi na nimeishi nayo kwa miaka 15 sasa. Na yes, nasimamia watu Kenya ambao wanaishi na vitiligo. Ndio.
Na basi tusonge kwako Grace Nzomo, pengine tueleze kidogo Grace ni nani na pengine rangi ambayo uko nayo saa hii ni rangi yako halisi ya kuzaliwa ama pengine una mchanganyo wa damu na watu wengine, ama tueleze kidogo kuhusu hali yako Grace.
Aya, asante sana Waridi kwa kutukaribisha kwa hii show. Naitwa Grace Nzomo, nilizaliwa hivi niko na hali ya albinism, na hii hali inatokezea wakati mwili inashindwa kutengeneza melanin. Melanin inasaidia kutengeneza rangi kwa mwili na pia inasaidia kukinga katika hali ya jua.
Na basi na bila shaka tuna Daktari Bi Winnie Njenga ambaye atatueleza kidogo, atazungumza kuhusu hali hii ambayo ni ya albinism na vile atatueleza kuhusu hali ya vitiligo, lakini karibu tu tusikie sauti yako. Unaendeleaje Daktari Winnie?
Asante sana Ann. Naendelea salama kwa nchi yote, tunaendelea kupambana na janga la corona, lakini Mungu ametuwezesha.
Na hali hizi mbili ambazo hawa wanawake wawili warembo ambao tunaungana nao, kama daktari wa ngozi, ni hali ambazo unakumbana nazo katika hali yako ya kazi?
Ndio. Shida hizi ni shida ambazo zipo na ni shida ambazo zinaleta changamoto sana, kwa sababu ni shida ambayo mtu anaishi nayo kwa muda mrefu na ina changamoto zake, kwa sababu mtu akikuangalia anaona kama kwamba hauko sawa na wale wengine. Kwa hivyo wakati mwingine inaweza kuwa unaonekana sana ukiwa kati ya umati wa watu, na hivyo ndio ni shida ambazo zipo na zina changamoto zake.
Naam, bila shaka ni shida ambazo zipo. Basi turudi moja kwa moja kwake Njee, pengine tueleze Njee, hali hii ilianzaje? Ni vipi ambapo ulijipata kwamba rangi yako sasa imeanza kubadilika? Kwa sababu sasa nikikuangalia wewe rangi yako na vile vile rangi ya sura ya Grace karibu inaenda kufanana. Ilianzaje ugonjwa huu, ulianzaje pengine Njee ukitueleza?
Ilianza nikiwa kidato cha pili Pangani Girls. Rafiki yangu aliniambia kwamba niko na kitu hapa kwa jicho, kitu nyeupe kwa jicho. Nikamwambia basi tuende kwenye ladies tujaribu kupanguza. Tukapanguza na haikutoka. Jioni nikienda kuona daktari wa shule, daktari wa shule akasema hajui pia yeye hiyo ni nayo. So wazazi wangu waliitwa the next day wakanikujia shuleni, tukaenda kwa daktari, ndio niliambiwa naishi na vitiligo. Na kwa muda inageuka inakuwa nyeupe, saa zingine ni nyeusi. Ndio.
Naam, kwa hivyo imewezaje kugeuka? Ukianza unasema kwamba ilianza kama alama ndogo karibu na jicho lako, lakini hivi sasa tunaona asilimia kubwa ya sura yako imebadilika na kuwa nyeupe sana.
Ndio.
Imechukua muda upi kwa hali hii kuenea?
Imechukua muda kama miaka 15, lakini kuna muda niko mweupe, kuna muda niko mweusi, lakini hairudi kabisa. Kuna muda utaona rangi yangu kwa uso imerudi ikakuwa nyeusi, alafu kuna muda kama saizi inakuwa nyeupe kabisa. Lakini katika mwili wangu wote mi ni mweupe, hakuna mahali ambapo niko na rangi nyeusi mwilini. Ni kwa uso tu hapa ndio niko na rangi nyeusi. Iligeuka yote ikakuwa nyeupe.
Kwa hivyo mwili wako wote kutoka kichwa kuteremka chini, wewe ni mweupe kabisa, ni juu sasa imesalia hivyo.
Yes.
Naam, basi.
Ni uso.
Bila shaka daktari
Ni kwa uso.
atakuwa anatueleza hali hii ya vitiligo ni gani, lakini wacha kwa mara nyingine niweze kuwakaribisha watazamaji wetu ambao wanatupata kwa njia ya BBC Swahili Facebook. Karibu kwenye kipindi cha Waridi wa BBC ambacho hukujia kila wiki kila siku ya Jumatano kila wiki. Na vile vile hii leo basi tuko na wanawake hawa ambao umewaona hawa wanaishi na makovu ya ulemavu wa ngozi, na bila shaka naamini kwamba sio jambo rahisi, hususan hata kwa mtu kama Njee ambaye alizaliwa akiwa na ngozi nyeusi na mara tu basi ngozi ikaanza kubadilika. Ni wanawake ambao wanatupatia taswira ya kuishi hivi, changamoto za kuishi hivi, na vile vile daktari atakuwa anatueleza kwa kina kirefu kuhusiana na magonjwa haya ya ngozi na ni vipi basi mtu anaweza kuishi. Tembelea ukurasa wa bbcswahili.com na pale pia utaweza kusoma taarifa ya Binje na vile vile taarifa ya Grace Nzomo kuhusiana na panda shuka ya maisha yao na jinsi ambavyo wanapambana na hali hii. Ndio hawa hapo unaweza kuangalia picha pale na pia maelezo kuhusiana na barabara hii ya wanawake hawa wawili mashupavu ambao wameweza kuendelea licha ya changamoto ya ngozi. Basi moja kwa moja pengine niangalie kwenye mtandao ni kina nani wanatutazama. Naona Dylan Ha Lamek pamoja sana, nawapata vizuri kutokea Cameroon, nawapenda sana hawa warembo, mumeambiwa mnapendwa. Fali Gamba, tunawapata vyema kabisa BBC. Masalheri, niko hapa Tunduma, Southern Zambia. Na vile vile namuona Khalid Yusuf Sasan anasema yuko pamoja. Advera Aristides amesema wow. Samuel Kariste kutoka Jombe anasema anatupata vizuri. Shukran sana Mbarak Kedu, pia yuko pale pia anasema anatufuatilia vile vile kwa karibu. Basi tusonge kabisa sasa tuingie kwake Grace kabla sijakuja kwa daktari ndio aweze kuhandle maswali haya mawili. Kwa hivyo Grace, tueleze ulipozaliwa pengine ni hadi wakati gani ambapo ulikuja ukawa na ufahamu kwamba rangi yako ni tofauti na ya watu wengine?
Wakati nilizaliwa, kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza wa familia yetu, wazazi wangu walinichukua tu kama nivyo. Sikujua niko tofauti mpaka ni wakati nilianza kucheza na watoto wengine nje, ndo nikaona ai, mimi nakaa mweupe au nakaa weusi. Lakini kwa kuwa nilizaliwa tu na nikalelewa kama mtu wa kawaida, niliweza kutangamana na hao vizuri. Wakati mwingine walikuwa wananiita mzungu, lakini kwa kuwa bado nilikuwa mchanga sijielewi sana, sikuwa naelewa wananiita mzungu kwa nini, kwa sababu watoto hawaelewi, wako very innocent. Nilikuwa tu innocent na sijielewi mpaka wakati nilikuwa kidato cha sita, ndio tukaanza kuwa na mkutano. Wakati ilikuwa mikutano ya wazazi wale wako na watoto wako na albinism, ndio nikakutana na wengine kama mimi, ndio tukaanza kuelezewa hii hali ni gani, vile tunaweza kujichunga kutoka miale ya jua, vile tunaweza kuvaa nguo ziko na mikono mirefu na kofia, kujichunga na kujielewa vizuri zaidi. Otherwise sikuwa nasumbuliwa sana nikiwa mtoto.
Lakini wewe mwenyewe bila shaka ulikuwa unahisi kwamba uko tofauti na unasema kwamba ulikuwa umepewa hata jina mzungu.
Ndiyo. Sana. Nilikuwa na maswali mengi sana. Ndiyo.
Maswali yalikuwa kama yapi? Pengine tupatie taswira, kwa sababu pia tukizungumza na wewe ulikuwa unasema kwamba katika jamii hususan wanawake wanakumbwa na ile changamoto, mtoto kama wewe akizaliwa anaanza kuambiwa kwamba alitoka nje ya ndoa, ilhali ni hali umezaliwa nayo ambayo sio ya kawaida.
Kama. Ndiyo.
Unaweza kufafanua kidogo?
Ndio, nilikuwa na maswali kwa kuwa mimi nilikuwa nadhana kuwa watoto wao wanakaa kama baba zao. Na mimi wazazi wangu wote walikuwa weusi, nilikuwa nashindwa huyu mtu, huyu ndo baba yangu kweli ama hayo ndo maswali nilikuwa naendelea nayo. Alafu mama yangu kwa kuwa ni mwalimu alikuwa amekomaa, alielewa hii hali na akaona kuwa ngozi yangu ni sensitive. Akajua jua inanisumbua sana, so alikuwa ananiambia nivae kofia kila wakati, na ndio kwa sababu nakaa hivi mzuri kwa sababu ya mama yangu alinichunga vizuri sana, aka make sure niko na kofia kila wakati, navaa nguo zinanifunika vizuri. Lakini pia kuzaliwa kwa familia imekomaa inasaidia sana watoto, lakini sio kila mtu ako na opportunity kama hiyo kuzaliwa kwa familia imekomaa, na hapo ndo changamoto nyingi zinatokea.
Na bila tutakuja kwa changamoto, lakini tuvuke kwa Daktari Winnie kidogo, hususan tukianza na hii hali ambayo iko na Binje, vitiligo.
Ndio.
Hii ni hali gani na ni vipi mtu kama mimi anaweza kupata tu, kwa sababu yeye amesema kwamba alipofika umri wa miaka 14 basi pale ndio doa likaingia kwenye macho, na hivi sasa jinsi ambavyo umemuona rangi yake imebadilika kabisa.
Ugonjwa huu wa vitiligo huwa unasababishwa na kinga kuwa juu kwa mwili ama what we call autoimmune diseases. Sasa ikifika kwa nani atapata na nani hatapata, mtu yeyote aweza kupata kwa sababu kila mtu ako na kinga kwa mwili, lakini kunao ambao wako na nafasi ya juu zaidi ya kupata hiyo shida kuliko wale wengine. Mara nyingi kama hii shida iko kwa familia yenyu, waweza kupata kuna mtu mmoja kwa familia, na si lazima kwe ati familia hiyo ambayo mnaishi pamoja kwa nyumba, mama, baba ama ndugu ama dada. Wakati mwingine inaweza kuwa hata ni kama nyanya ama babu yako ama hata watu wengine walikuwa hapo mbeleni. Lakini pia kuna asilimia ya watu ambao wanapata hii shida ambao hawajawahi kuwa na mtu yeyote ambao wamekuwa na hii shida kwa familia yao. Na kwa watu kama hao ni muhimu sana tufanye uchunguzi wa mwili tujue kama pia wako na shida ingine ya ambayo inaletwa na hiyo kinga ya mwili, kwa sababu wakati mwingine yaweza kuja ikiwa magonjwa kadhaa na si ugonjwa moja peke yake, lakini mara nyingi ni hiyo shida ya kinga.
Na basi turudi kwako Nje, tumesikia kidogo daktari akisema pale ni shida ya kinga, na nafikiri mawaidha ambayo daktari anasema pengine sio mambo mapya. Ulitembelea vituo vya Daktari Binje na ukaambiwa mengi kuhusu ngozi yako, lakini ulipata ugonjwa huu wa vitiligo wakati ambapo ulikuwa unaenda kuingia katika utu uzima, yani ulikuwa unatoka katika utotoni na kuingia utu uzima, na pale ndipo unapata wanawake wengi wanakuwa na haja sana ya jinsi ambavyo wanakaa, jinsi ambavyo sura yao inakaa na kadhalika. Ulianza wakati ambapo uliona kwa kweli ngozi yako iko na shida, hali ilikuwaje na ulichukuaje mabadiliko hayo Binje?
Wakati niliona kwamba nimepata vitiligo na nikaambia daktari kwamba ni condition ambayo nitaishi nayo na kwamba hii condition unaweza tu kuimanage, haina kinga, haina dawa, unaweza tu kuimanage. Nili decide kujipea moral, lakini before nifanye hivyo nilienda kwa watu wengi, nilienda counseling. I went through counseling a lot. My mother, mamangu ndo alikuwa ananipeleka katika kituo cha counseling kufanyiwa counseling, ambayo kuambiwa vile ambavyo ndaishi na vitiligo, vile ambavyo ndajikinga pia kutoka jua venye Grace anasema, kwa sababu pia sisi tukienda kwenye jua, miale ya jua inatuharibu sana ngozi. So ilikuwa wakati mgumu sana, kwa sababu hata wakati kama huo nilikuwa na boyfriend, na boyfriend pia alitoroka akasema kwamba yeye hajui nini inaendelea na mimi, na so haizi kaa na mimi. Na
Alitoroka kwani alikuwa ana haja na ngozi ama alikuwa na haja ya moyo wako
alisema ajui kitu ambayo alishtuka.
ama alishtuka?
I think alishtuka kwa sababu hata mimi nilishtuka mara ya kwanza, nilishtuka nini iliendelea, kwa sababu mara ya kwanza ilikuja na ikaenda, mara ya pili ikakuja hapa mgongo ikakuja, nikapewa dawa na ikaenda. Sasa nikiwa miaka 19 ndio niliambia mamangu tuende India, tukaenda India nikafanya uchunguzi, lakini bado hatukupata tiba. So tuliporudi nikaambia mamangu kwamba nimechoka na kukunywa dawa, so ndaishi vile nilivyo na nijiitikie vile nilivyo. So wakati niliacha kutumia madawa ndio nilivyobadilika nikawa mweupe mwili wote. Lakini wakati nilikuwa natumia madawa Ilikuwa ina manage isi spread, lakini unajua sasa kuishi na madawa pia unachoka kama binadamu.
Unachoka kwa kweli, na pengine hali hii inauma, ulikuwa unauma pengine unakuna ama tu ngozi imenyamaza.
Na ngozi imenyamaza, uumwi, hata ni wewe utaniambia, Bi Njee, leo naona hapa pamekuwa peupe. Ni watu wengi sana wananiambianga hivyo, haiumi na haujikuni. Ni condition ambayo hausikii kitu chochote. Ubaya ya hii condition ni zile vitu tunapata katika community huku nje, zile vitu watu wanasema.
Naam. Unyanyapaa, tutakuja kwa unyanyapaa, tutakuja utueleze watu wanasema nini kuhusu mwangalio wako. Hebu tukuje kwa Grace. Grace, umemsikia vizuri Njee akielezea vizuri safari yake, kwa sababu yeye alijipata na ugonjwa huu, lakini wewe hata si ugonjwa, ni hali. Na wewe umekuwa na hali hii tangu kuzaliwa, lakini naamini kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo ulipitia ambayo ni tofauti. Lakini hata kabla sijakuuliza swali nilokuwa nikuulize Grace, wewe una mpenzi ama umepata shida za kupata wapenzi?
Kwa wakati huu sina shida, lakini kwa wakati huu sina.
Aha. Imekuwaje? Kwa sababu wajua Njee anaposema kwamba alikuwa na boyfriend, yule boyfriend akatoroka, basi inaonyesha kwamba pengine kuna watu ambao wanaweza kutupenda kwa sababu ya jinsi ambavyo tunakaa mfanano wetu, na kwa hivyo wakati wanaona kwamba hauko kulingana na jinsi anataka, basi anakwenda zake, sio?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Kwa hali ya mapenzi huwa nikipata mtu nampenda huwa namuelezea kuhusu hii hali. That is the first thing, na make sure ameelewa. Hatuwezi kukutana wakati kuna jua, hizo hali, naambia hizo hali zote zangu za mwili, siwezi kukutana wakati kuna jua na siwezi kaona mbali.
Naam.
So hata marafiki zangu wote wanajua, huwa nawaelezea kuhusu albinism, hata wafanyikazi wenzangu, kila mtu anamuelezea about albinism kwanza ndio waweze kuelewa hii hali, ndio akiona nikijibeba in a different way wataelewa kwa nini.
Wataelewa kwa nini. Bila shaka tupatie fursa tena tu wakaribishe watazamaji wetu ambao naona wanaingia kwa wingi, ambao wanaendelea kutazama kipindi cha Waridi wa BBC ambacho hukujia kila wiki siku ya Jumatano.
Ndio.
Namuona Lipala Kijungu anasema congratulations. Naona ad MGJ anasema natupata vizuri akiwa Arizona Phoenix. Namuona David S Leiza anasema kwamba yuko Arusha Tanzania, anatupata live akiwa Parklands, lakini anasema kwamba ni wa Arusha Tanzania, lakini yuko Parklands Nairobi. Anasema poleni sana kina mama wenye ulemavu wa ngozi, Mungu awe nanyi nyakati zote za maisha yenyu, japo hali hii ni mapito tu ya dunia. Boni Liponda anasema pole sana. Juma Alei nawapata vizuri nikiwa Temeke Dar es Salaam, na namuona nani Filbert Nchimbi nawapata nikiwa Morogoro, na vile vile kuna wengi tu sana. Endeleeni kuwa nasi pia kutuma ujumbe na pengine maswali pia kwa wanawake hawa wawili wenye ulemavu wa ngozi, na pia kwa daktari wetu ambaye ataendelea kutueleza mengi kuhusiana na magonjwa haya ya ngozi. Na vile vile pia unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com, na pale pia utaweza kupata taarifa kamili kuhusiana na wanawake hawa wawili, barabara ya maisha yao, jinsi ambavyo maisha yamekuwa tofauti kutokana na ulemavu huu wa hali ya ngozi. Naam, tulikuwa kwako Grace na tutarudi kwako kwa sababu pia una dadako pia ambaye alizaliwa hivi.
Ndio, ndio. Niko na dada yangu ameniacha na miaka 4, ni miaka 4 mdogo wangu. Na mama yangu ananiambia wakati alizaliwa na aliletwa kwa nyumba, kitu cha kwanza nilisema ni anakaa kama mimi, na hapo ndio nilianza kumpenda na kumchunga, ndo kwa sababu ya vile nilikuwa nimelelewa na kuendelea kumchunga about kumwambia kujikinga na miale ya jua na haya mambo yote. Kwa kuwa wazazi wangu walikuwa wameanza kujua zaidi kuhusu albinism na mimi, waliweza kumchunga dada yangu mdogo vizuri zaidi pia.
Na pengine ilikuwa ni mshtuko katika jamii kwa sababu wewe umeingia, wewe ndio mtoto wa kwanza, alafu yule dadako pia ameingia.
Ndio. Ndio.
Pengine jamii ilichukuaje jamii yenyu, licha ya kwamba wazazi wenu waliwasaidia sana, lakini kwa sababu kwa jamii moja kutokea watoto wawili, pengine watu wataanza mambo mengi.
Ndio, walishtuka, lakini pia niko na distant cousin pia ako na albinism na yeye ni mkubwa kuniliko, so at least walikuwa wameanza kuona mbele zaidi. Na pia baadaye nizaliwe pia kuna cousin yangu mwingine side ya baba alizaliwa na albinism. So jamii sasa ilianza kuona watu wakajua si mama yangu ako na shida, iko tu kwa mahali.
Na basi kuja, wacha tuingie kwa daktari kwa sababu kuna maswali kadha ambayo yameibuka.
Ndio.
Ya kwanza kabisa kwa sababu Grace anasema pia dadake na yule binamu wake wa mbali kidogo pia amezaliwa na hali hii ya albinism. Sijui daktari, hali hii utaisemaje? Hilo ni la kwanza. Na vile vile pia kwa watazamaji wetu ni kwamba Grace na Binje wako na magonjwa tofauti, si magonjwa, wanaishi na hali mbili tofauti sana. Nje anaishi na vitiligo, naye Nzomo ana hii inaitwa albinism. Pengine utatutofautisha hali hizi mbili ni nini?
Ni sawa, asante sana Ann. Kwa hivyo vile naweza kuelezea, ndio kweli hizo ni shida mbili tofauti, ni hali mbili tofauti ambazo mtu aweza kuishi nazo na kuendelea maisha ya kawaida. Wakati tunaongea kuhusu vitiligo, nimewaambia ni shida ambayo kinga inakuwa juu kwa mwili. Lakini ikifika kwa shida ya albinism, albinism huwa inakuja kwa sababu ya mabadiliko ambayo yako kwa genes. Sasa wakati tunaongea kuhusu genes, mtu akizaliwa huwa unapata a main gene kutoka kwa baba na moja kutoka kwa mama. Sasa hii shida ya albinism tunaita autosomal recessive condition, kumaanisha kuwa lazima baba akuwe na moja na mama akuwe na moja ili mtoto aweze kupata. Ukiwa uko tu na hiyo gene moja, kama tuseme mama ako na gene moja na pengine awe bwanake ako na genes ambazo ziko sawa, huyo mtoto hatapata. Lakini huyo mtoto akienda apatane na mtu mwingine ambaye ako na a similar gene, ataweza kupata hiyo shida. Kwa hivyo hiyo nafasi huwa iko nafasi moja kwa tuseme kama 1 in 4 chances. Kila mara ukipata mtoto there's a 25% chance huyo mtoto anaweza kupata hiyo shida.
Na basi turudi kwa Nje.
Yeah.
Na Nje, ulikuwa umeanza kuzua sasa hali ya kwamba baada ya mabadiliko hayo kuja kukawa sasa basi watu wameanza kukupatia majina na kuna unyanyapaa pale hapa na pale. Tuzungumze kidogo kuhusu unyanyapaa Nje. Pengine kwanza kabisa tukianza na pengine ni majina kama yepi ambayo uliyasikia na yakakuudhi, na ulichukua hatua gani wakati ambapo watu wanakukejeli na sio kupenda kwako, kwa sababu kila mtu ana udhaifu wake.
Wakati nilipata vitiligo sasa nikiwa miaka 19, nilikuwa nasikia vibaya watu wakiniita majina, lakini wakati kama sasa sisikii vibaya. Jina ambalo nimeitwa mbaya kabisa ni nyani. Nilikuwa natembea town, mtu akasema hilo ni nyani limepita.
Oh.
So hilo ndio jina mbaya nilisikia nimeitwa kabisa katika dunia. Lakini pia utasikia watu wanakuita Friesian. Lile ng'ombe linaitwa Friesian, ng'ombe ambalo linakaa white black, the Friesian cow.
Ng'ombe. Ng'ombe, jamani watu.
Pia utasikia mtu anasema uliiba bwana ya mtu ndio maana uko hivi. Utasikia mtu anasema either ni bad omen ama ni curse kwenye familia. Utasikia mtu akisema mtu alikumwagilia acid ndio uko hivi. Kama juzi nilikuwa Kirinyaga, mtu akasema, wamama tu watatu wakanisimamisha wakaniuliza, "Madam, kwani ulijipaka hizi vitu wasichana wanajipaka zikaniharibia uso?"
Vikorogo.
Yes, zikaniharibikia uso. Nikamwambia hapana, hii ni condition ambayo inaitwa vitiligo. Lakini bado waliendelea kuinsist kwamba kuna kitu najipaka na wanataka niwaambie ni nini ndio wajipake. Na mimi nikamwambia wakuwe weupe kama mimi.
Ndio wajipake wakwenda.
Nikamwambia hapana, hakuna kitu najipaka, hii ni condition inaitwa vitiligo. Lakini
Grace, umezungumza si Grace, Nje, umezungumza kidogo na kusema kwamba umeitwa majina. Nimeshangaa sana kusikia kwamba ni watu wazima walikuwa wanakuita majina haya kama ng'ombe yenye madoadoa na nyani, ama ni watoto?
ni watu wazima, watoto kwanza hawana, watoto hawatuitangi majina. Nikipatana na mtoto ataniuliza, "What happened to you, nini ilifanyika na ngozi yako?" So nikipatana na mtoto namwambia kwamba nilikula sukari mingi ndio maana ngozi yangu iko hivi.
Naam.
So hata wewe ukienda nyumbani usikule sukari mingi ndio usikue kama mimi. Na watoto wako na roho nzuri na roho safi, wanataka tu kujua nini iliwafanyikia.
Kwa hivyo ulisikiaje? Umesikiaje? Ulisikiaje? Ulibebaje pengine mambo kama hayo, watu wakikukejeli namna hiyo, ulichukua hatua gani ama ulichukuliaje hali hiyo?
Kitambo kidogo nilikuwa nachukulia vibaya kwa sababu wakati kama huo sikukuwa nimejitikia, lakini wakati kama sahii nimejitikia, mambo kama hayo hanisumbui sana. Though kuna mengine yanasemwa ambayo yananisumbua, so nikifika nyumbani naomba tu na nasema najipe nguvu, kwa sababu nisipojipa nguvu sitaweza kuendelea na maisha, kwa sababu kila siku natoka, kila siku nitatoka kazini na naenda, kazi yangu ni ya serikali na ni ya kusaidia watu kama mimi na watu wanaishi na albinism pia katika hizi small industries.
Naam. Ni kweli. Na bila shaka kwa sababu Kila saa.
Na nikienda huko nje, utaona watu ambao hawajui kitu kama hii wanashtuka, wengine hata wanakimbia.
Wanakimbia. Kwa hivyo sasa kabla nikuje kwa Grace, kwa sababu pia nataka kuelewa changamoto za Grace zimekuwa zipi, na pengine yeye pengine kama alitwikwa majina ama ilikuwaje. Lakini nikikaa kwako kidogo nje, ulizungumza ukasema kwamba kuna boyfriend mmoja alikimbia akaenda, lakini hivi sasa miaka imeenda, uliolewa, umepata mwingine, hali ya kudate dating scene imekuwaje? Kwa sababu mi naamini kwamba ikiwa mtu anaweza kukupenda katika hali hii ambayo uko sasa, basi huyo ni mtu ambaye anakupenda.
Huyo mwenye alitoroka ni kwa sababu tulikuwa na yeye ikianza, hata mimi sikukuwa najua ni nini inafanyika. So wote tulikuwa katika hali ya mshangao, lakini kwa sasa niko na date, niko na mtu ambaye na date na ana understand, na nimedate pia wengine, lakini mimi ndio natoka.
Naam.
Na kusema ukweli, watu wengi Kenya inanishangaza sana ni watu wengi wanataka kuwa na watu kama sisi ambao tunaishi na vitiligo, haswa mimi.
Naam.
Na saa zingine inabidi niambie mtu hata ukikuwa na mimi, tukienda katika hali ya kutaka kuzaa mtoto wetu hatakuwa kama mimi, kwa sababu watu wengi
Naam, na bila shaka ni swala nzuri ambalo unaongea kwa sababu uko kimasomaso kwa kueleza mpenzi wako jinsi ambavyo mambo yatakuwa katika siku za usoni, sio?
ndio, kwa sababu wengi wanafikiria kwamba tukikuwa nao na tupate watoto, watoto watakaa kama mimi, na si hivyo, kwa sababu kama vile daktari amesema, katika familia yetu tumechunguza na tukapata kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anaishi na vitiligo.
Naam, sio hivyo
Na pia nimekuwa nikisaidia watu wanaishi na vitiligo. Kama sasa nimetembelea familia kama 3,500, na utapata kwamba kuna watu kama mimi, ama upate kuna watu ambao mimi niko nayo mtoto wangu ako nayo, ama upate familia ambayo mama yangu ako nayo mimi niko nayo lakini mtoto wangu hana, ama upate familia yenye mama yangu ako nayo mimi niko nayo mtoto wangu ako nayo na mtoto wangu ako nayo. Ni condition ambayo bado watu wanachunguza kujua iko kivipi.
Naam, basi bila shaka ikiwa unaungana nasi mtazamaji, unaendelea kutizama matangazo ama kipindi cha Waridi wa BBC, na hii leo tuna wanawake wawili ambao wanaishi na ulemavu wa ngozi. Namuona Emil Brighton, nawapata sana, naitwa Emily, nipo USA, nawapa pole sana, ila wamuombe Mungu pia aendelee kuwaponya. Na namuona Abushehe Isa Juma hapo kama biology, anasema kwamba yuko pamoja nasi. David John anayapata matangazo haya vizuri kupitia Facebook page, na Samson Petro anasema anapatikana kule Mafinga, Iringa, na yeye ndiyo anayesema kwamba anasema kwamba anatufuatilia vizuri. Angelani Bulenge, pole sana dada. David John, tusinyanyapae watu wenye ulemavu aina yoyote ule, maana hata hao hawakupenda kuwa hivyo. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Sara Peter, pole sana, na vile vile endelea kutuma maoni yako, maswali pia kwa wageni wetu hii leo kwa njia ya Skype, na tutaweza kuyajibu papa hapa. Pia tembelea ukurasa ama tovuti ya bbcswahili.com, pale utapata taarifa kemkem, lakini pia utaipata taarifa hii kuhusu wanawake hawa wawili, jinsi ambavyo walizaliwa na hali hii ya ulemavu wa ngozi, jinsi ambavyo wanakabiliana na hali hii pamoja na changamoto, na vile vile kuna maelezo kidogo pale chini ya daktari kuhusu hali ya vitiligo na vile vile hali hii ya albinism. Basi turudi kwa Grace sasa. Tumesikia mengi kutoka kwa Njee na jinsi ambavyo amekejeliwa, tuseme tu amenyanyapaliwa. Sijui wewe umepitia aina gani ya unyanyapaa tangu pengine kumbukumbu yako ya utotoni hadi hapa katika utu uzima wako?
Kama nilivyosema mwanzo, kwa nikiwa mtoto ni watoto tu, kando yangu walikuwa niita mzungu, lakini ni hayo tu. Wakati nilianza kwenda shuleni, kwa kuwa hii melanin ikiwa kama imekosekana kwa macho hatuoni vizuri sana, kwa kuwa hiyo melanin huwa inasaidia kukinga pia mwangaza mwingi kuingia kwa macho. So mwangaza sana inatusumbua na lazima tuvae miwani. Na nikiwa shuleni ilibidi nikae mbele kabisa kwa darasa ili niweze kuona blackboard vizuri na kuelezea walimu. Hapo ndio mama yangu aliingia, alikuwa anaelezea walimu kuwa sioni vizuri sana, lazima waandike maandiko makubwa.
ubao ndio niweze kusoma vizuri, na pia mimi mamangu akaniambia kuwa nijue ku speak up. Hapo ndo nilianza kujua lazima niongee, kwa sababu hakuna mtu anaweza akajua vile naona, lazima niseme mimi mwenyewe. So nikiwa primary ilikuwa sawa kwa sababu mama yangu alikuwa mwalimu katika hiyo shule na alikuwa anaelezea walimu wote, lakini wakati niliingia high school nikaingia sasa environment mpya. Na sasa wakati huo, wakati niliingia hiyo high school Moi Girls, administration ikasema kwa kuwa niko na albinism na sioni vizuri, wakaniweka kwa kikundi cha wale watu hawaoni kabisa. Wakaniambia kuwa lazima nijue braille na nianze kutumia hiyo katika masomo yangu. So ikabidi nijue braille, nikatumia kwa masomo yangu na nikafanya mtihani wangu kwa braille, lakini hiyo si vizuri kwa sababu kwa kuwa nilifanya kwa mwandiko wa kawaida nikiwa primary na haikubidi nifanye braille, lakini nikiwa high school nikaambiwa lazima nitumie braille kwa kuwa pia walimu hawakuwa wanaelewa vizuri sana, na hapo administration ilikuwa very difficult, ilikuwa strict sana, hawakuwa wanataka kusikia kila kitu. So hapo ndo nilikuwa na changamoto kwa kuwa niliambiwa sasa mimi sioni kabisa, nikaanza kutumia braille. Hapo ndo sasa nikashindwa kwani sioni ama ni nini inaendelea, kwa sababu walimu hawakuwa wanataka kuelewa. So hapo kukakuwa na hiyo confusion sana, lakini after nimalize nikaingia university na nikaendelea tu na masomo kama kawaida na nikamaliza.
Kwa hivyo katika utu uzima pengine umepata unyanyapaa, kwa sababu tukizungumza na wewe hapo awali Grace, tulikuwa
Ndio.
sikuzozana tuseme, tulibishana kidogo kuhusu majina.
Ndio.
Kuna majina ambayo yako huku nje, kuna majina ambayo sitayataja mimi, lakini yapo kuhusu aina ya ngozi ambayo umeibeba.
Ndio.
Hali hii umepatana nayo?
Ndio. Ndio. Huku nje sasa watu wazima wako na imani tofauti kwa kuwa pia walilelewa tofauti. Na kila mtu mwenye ananijua vizuri anajua mimi huwa napenda kuweka mtu kwanza before hali yake.
Naam.
So kwa Kiingereza wanasema watuite watu wako na albinism, sio kutuita albino ama zeruzeru. Weke mtu kwanza kabla ya ile hali yako nayo, kwa sababu sisi wote ni binadamu kwanza, alafu tuko na hali tofauti. So kama mtu ako ni kipofu, usimuite huyu kiwete, sema ni mtu ako na shida ya macho ama mtu ako na shida ya miguu, lakini weke mtu kwanza. Inasaidia pia kusaidia mtu ana feel yeye kwanza ni binadamu kama kila mtu, alafu ako na tu hali ile ako nayo, lakini kwanza ni binadamu.
Na unahisi pengine majina, kabla sijakuja kwa daktari, unahisi majina haya yanatokana na nini? Majina ambayo umeyataja sitayarudia tena Grace, yanakujia kwa sababu ya nini?
Ndio. Inakuja kwa imani zile tuko nazo, na kwa kuwa kama Waafrika hatukuwa na hii hali kitambo, imekuja tu juzi juzi, na kwa hayo tumeshindwa kuipea jina linalofaa na jina linaipea human. So kwa sababu ni hali imekuja juzi juzi, haikuwa kitambo sana, mababu wetu hawakuwa wanaelewa, na kwa kuwa hawakuelewa waliita tu kila ile jina wanaona inafaa. So tukiendelea tu ku create hii awareness about hizi hali, labda kutakuja ile jina inatufaa vizuri na inaonyesha kuwa sisi ni binadamu kwanza, tuko na tu hii hali na sio hii hali imetubeba kabisa. Sisi ni binadamu kama wengine.
Haya basi, tumekupata vizuri Grace. Wacha tuingie kwa daktari kwa sababu pia amenyamaza kwa muda, lakini pia kwa sababu kuna maswala ambayo yameibuka na hivi sasa daktari, tuanze pengine na hali hii ya vitiligo. Ndiyo imeshakuja. Kwa mfano nje, utaona kwamba sura yake yote karibu yote, sijui kama nje hata unaweza kugeuza sura yako tu upande wa kulia ndio pengine mtazamaji aweze kuona vizuri, ndio aone tofauti, kwa sababu hatukuoni vizuri. Hivyo ndivyo sasa, ni swali ambalo nataka kulilenga kwa daktari. Unapata kwamba sasa nje ako na ngozi aina mbili, matibabu yake yanakuwa nini ama ni nini atafanya ndio yani pengine irudi, inaweza kurudi kwanza ama itakuwaje sasa?
Kwa hivyo hii shida ya vitiligo ikifika kwa matibabu pia huwa na changamoto zake. Kitu cha kwanza vile nimesikia Njee amesema, wakati mwingi mtu anahitaji matibabu kwa muda mrefu sana kabla uanze kuona hiyo mabadiliko.
Kitu kingine, mara nyingi huwa tunapatiana mawaidha, tunasema kuwa ni vizuri mtu kujaribu kutibu mapema kidogo, kwa sababu ukianza matibabu wakati ni sehemu ndogo, ni rahisi kidogo kutibu kuliko wakati imeenea sana. Haya, kitu kingine kuhusu hii shida na matibabu ni kuwa ni shida ambazo tunaziita unpredictable. Mtu mmoja anaweza kuwa amekuja na hii shida leo, iko tuseme sehemu kidogo, kama vile Njee amesema ilianza tukiwa mahali kidogo kwa uso, utibu uone yote imepotea, ngozi yake imerudi sawa. Siku ingine uone ameamka tena imerudi. Ama mtu mwingine anaweza kuwa inaweza anza hivyo hiyo kidogo, kisha inazidi kuongezeka. Unampatia matibabu lakini inazidi kuongezeka. Kwa hivyo hatuna ati ile njia moja tutaambia mtu ikianza hivi itaenda hivi. Lakini in general kuna madawa ambayo huwa tunatumia, mengine ya kupaka, dawa zingine ni za kumeza, na zote huwa zina target hiyo kinga ya mwili kujaribu kurudisha chini kidogo, na mara nyingi huwa tuna succeed at least in terms of kupunguza kuenea kwa hiyo shida. Na wakati mwingine even though inachukua muda mrefu, pia wakati mwingine tunaweza yaweza ikarudi nyuma. Lakini watu wengi kama hivyo vile Njee amesema, wakati mwingine ni changamoto kubwa, kwa sababu yaweza hitaji utumie madawa kwa muda mrefu sana. Na mtu ni kawaida binadamu kusikia umechoka. Ama wakati mwingine.
Amechoka na bila shaka nitakukatiza kitu tu kidogo kwa sababu kuna maswali hapa yanaibuka, na vile vile pia ni vizuri pia tuweze kusoma mambo ambayo pia watazamaji wetu kupitia njia ya Facebook wanasema hapa. Na kuna moja ambayo inalenga hapa Binje, na atajibu kwa sababu nilikuwa na swali kwake. Huyu mwingine Prince Ado anacheka hapo na kusema Njee anatuonesha tatuu kwenye mikono. Amesema hivyo, na nitakuja kuna swali hapo litaandamana. Namuona David John, nimeipenda hii utu kwanza. Grace amesema iwe utu kwanza. Naye John Mzee ana swali kwa daktari, anasema kwani ni kitu gani hasa kinachosababisha? Je, kinaweza kuzuilika? Na Lisa Emily anasema pole sana. Frank D Mundundas, hilo jina jamani. Nzomo nakupenda sana, you are beautiful. Nawapata vizuri kabisa nikiwa Aba City. Nimeona mwingine pia anatutizama, huyu ni Joyfrey Tweve wa Kariakoo, Dar es Salaam. Poleni dada zangu kwa changamoto mnazozipata, mvumilieni nanyi mtakuwa mko sawa kabisa. Utiisha nawapata nikiwa hapa nchini Oman. Ni baadhi ya watazamaji wetu ambao bila shaka ni wengi kupitia mtandao huu wa BBC Swahili Facebook ambao wanatutizama tukizungumza kuhusu ulemavu wa ngozi. Nitaanza na wewe Njee, kwa sababu pia nilikuwa na swali kuhusu maandishi ama tatuu ambazo uko nazo, uliweka kabla ya hali hii ama umekuja kuziweka wakati ambapo ngozi yako imebadilika na kuwa nyeupe, na labda ni msukumo gani uliokuwa nao kufanya hivyo?
Tattoo mingi niliweka wakati nilianza kupata vitiligo, kwa sababu watu walikuwa wananiangalia sana nikitembea kwenye barabara nikienda shuleni campus. So nika decide niweke tattoo ili watu waone tattoo before waone vitiligo. Na kusema ukweli, hata sasa nikipatana na mtu, kitu cha kwanza ataona ni tattoo zangu na niulize hii tattoo inamaanisha nini? Ndio.
Naona pengine uinue mkono kidogo ndio hata mi nione, sioni. Kwa hivyo nitasemaje, motivation yako inakuwa ni nini? Kama kwa mfano naona kuna vibonzo pale na kuna vitu pale, pengine ni nini ambazo umeweka, ni vitu ni maelezo gani unaweka ujumbe gani kule nje?
Tattoo zangu zote ni about Jesus. They are all about Jesus, ni about Yesu na scriptures ambazo napenda kama Philippians 4, Joshua 1:9, na pia kuna zenye ambazo nimeandika vitiligo ni beautiful. Vitiligo is beautiful.
Aha.
All tattoos are about Mungu, ni about Mungu na about vitiligo. Hakuna tattoo ni kitu chingine kile.
Mambo mengine bila shaka, na naona pia una tattoo nyingine hapa chini ya shingo lako, sitakwambia nguo, lakini kuna sehemu nyingine ambazo uko na tattoo, kwa sababu wajua watu wa tattoo wanazo sehemu nyingi tu.
Hapa na niko nayo hapa, hapa, hapa na hapa kwenye mahali ambapo tunafunga belt.
Na bila shaka ni urembo wa aina yake, na kama zinakufaa wewe basi mimi Ann Ngugi nitasema nini?
Ndio.
Ni urembo wa aina yake. Basi tukuje kwa Grace pia. Na Grace pia umekuwa katika kipao cha mbele sana katika kusukuma watu kuelewa zaidi kuhusu hali hii ya albinism. Tuseme changamoto zilizopo kijumla kuhusu watu ambao wanaishi hususan na hali hii imekuwa ni kwamba miaka miwili hivi hadi mitano kulikuwa na tetesi kwamba watu aina yako wanaanza kuuzwa ama wanatoroka ama wanadisappear. Uliwahi kusikia hivyo?
Ndio.
Na umewahi tishiwa kwamba, kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba watu aina yako vipande vya mwili wao vinakuwa vina bei?
Yes. Ndio. Nimesikia hizo habari sana kwa media na kuhusu hiyo hali ya kuibiwa ama kupotea, kubebwa tu hivyo. Lazima kama sisi kama watu wako na albinism ujue kuwa wewe una stand out, unaonekana kutoka kwa mbali sana, kwa kuwa lazima uanze kujichunga kwanza, usitembee usiku peke yako na usitembee mahali hujaizoea tu wakati wa usiku, kwa sababu utaonekana kutoka kwa mbali sana kama mtu ako na albinism. So mimi kama kuanza kujichunga kwa hizo hali nisipatikane kwa hiyo situation, huwa sitembei usiku peke yangu ama kutembea mahali papya peke yangu bila kujua na bila kukuwa na mtu anatembea na mimi, kwa kuwa lazima security ianze na wewe ndio uweze kujichunga, usijiingize kwa hizo situation.
Lakini wewe unahisiaje Grace, ukijua kwamba jamii kuna watu ambao wako na fikra potofu kwamba jinsi ambavyo umeumbwa maumbile yako yanaweza kuwa ni fedha, na unalichukuliaje swala hilo?
Ndio.
Na wewe unajua pengine historia ya hilo lilitokana wapi?
Nadhani hizo historia zilitoka kwa zile jamii zile zina imani kama za witchcraft. Na wajua witchcraft si ukweli.
Naam.
Au wanakuambia habari zile unataka kusikia ama zile si vitu za kuaminika, si kitu unaweza kuprove. So hizo ni zinatokana kwa jamii zile zina imani sana witchcraft, na hizo imani hawajaelimishwa kukua wanajua hii hali ni hali tu ya ngozi, ngozi yangu haiwezi kukusaidia kupata pesa ama kupata watoto ama mapacha vile unataka. Hizo tu ni hali za watu hawajasoma. Wangekuwa wanaweza kusoma wangejua mimi ningekuwa nataka ningekuwa nimewapata kwa kuwa tu niko na hii hali, ama ningekuwa na fedha nyingi sana. Na kwa sababu sasa mimi sina hizo fedha nyingi sana, wanakosa tu kuona kuwa hii tu ni hali ya ngozi ya kukosa melanin na haikusaidii kwa kupata fedha ama kupata watoto ama kushinda kwa ugombazi wa election hapo.
Na bila shaka wewe basi unajilinda kivipi Grace, kwa sababu unasema kwamba watu wanawindwa.
Ndio.
Kuna sehemu fulani kama mwanahabari nishaenda kufanya, yani tuliandaa makala kuhusiana na jinsi watoto ambao wana hali hii ya ulemavu wa ngozi wanawindwa sana. Kwa hivyo wewe unajilinda kivipi?
Ndio. Kama nilivyosema, sitembei mahali papya peke yangu bila kuwa na mtu wa kunisaidia, na pia sitembei usiku wakati hakuna mtu, kwa sababu pia usiku mambo mengi huwa yanatendeka, mara wizi ama kuuliwa. So hiyo hali ya kujichunga pia, ukienda mahali unafanya research, unajua watu wanaishi aje huko, kuna shida gani huko, wana imani gani.
Naam.
So pia unajaribu kujua mbele before uende mahali, ndio unajiprepare.
Na kuhusu ngozi yako, kwa sababu ngozi yako inakaa laini tena nyororo, ni swala ambalo watazamaji wetu wamesema sana hapa kuhusu ngozi yako. Unailinda vipi tukijua kwamba mafuta ama sunscreen ambazo zinatumiwa na watu ambao wanaishi na ulemavu huu ni ghali mno?
Ni ghali kwa kuwa familia nyingi zile ziko na watoto wako na albinism, kwa kuwa mama kwanza anapata hiyo changamoto ya familia na anaweza kaachwa mara nyingi na bwana ama pia kuachwa na familia, anakuwa na burden kubwa sana ya kulea watoto, mara shule, mara nguo, mara mahali pa kuishi. So hii mafuta ya kujipaka inakuwa kama luxury. Sasa hapo ndo shida inaanza. Ukikosa kupaka hii mafuta, unachomeka na jua kwa urahisi. Na pia wamama pia hawajui lazima tuvae kofia kila wakati tukitoka nje, lazima tuvae nguo zinafunika mikono vizuri na shingo. So hapo ndo hivyo ndo najichunga. Mimi nikitoka nje lazima nivae kofia na nijipake sunscreen wakati kuna jua, na nivae pia nguo zinafunika vizuri mkono, mahali kuna expose na jua. So hivyo ndo wanajichunga na ndo nakaa hivi kwa hii ngozi nyororo.
Bila shaka ni nyororo. Tukuje tu kwa daktari kidogo kabla pengine niwapatie hoja za mwisho kwa haraka. Daktari, kuna mambo ambayo yameibuka hapo pia. Mtu ambaye hawezi kupata kama fedha za kugharamikia mafuta haya anaweza kutumia nini pale nyumbani? Na vile vile kuna mwingine alikuwa ameuliza ni jinsi gani mtu anaweza epuka magonjwa hali hii tuseme ya vitiligo ama hali hii ya albinism.
Nimefurahia sana kuona kuwa Grace na Njee wamefanya kazi nzuri sana kuchunga ngozi yao, kwa sababu mara nyingi watu ambao wako na hii shida ngozi yao huwa inaumia sana, hasa kwa miale ya jua. Uzuri, serikali imefanya mpango ya kuwa ukienda hospitali yoyote ambayo ni ya umma, huwa tuko na hizo sunscreen za kupatia watu ambao wako na hii shida, hasa shida ya albinism, kwa sababu ni muhimu sana watumie mafuta ya kukinga ngozi yao na jua. Lakini hata kama mtu anatumia hii mafuta ya kukinga ngozi kutokana na shida ya jua, bado lazima utumie njia zingine za kujikinga, kwa sababu kumbuka, mafuta haifanyi kazi 24 hours. Lazima mtu akae akipaka, lazima ukae ukirudia ukirudia mara nyingi kwa siku, hasa kama uko mahali nje kwa jua.
Naam.
Lakini nguo nazo ni za muhimu sana, kwa sababu nguo yako mahali umefunika nguo yako na mahali umefunika ngozi yako na nguo haitapata hiyo madhara, kwa sababu nguo ndizo zita absorb hiyo miale ya jua zaidi ya ngozi yako. Kwa hivyo nguo ni muhimu sana na mtu hafai kusahau. Kila wakati mtu akiweza avae nguo ambazo ziko na long sleeves, zinaweza kufunika mikono, zinafunika miguu, kuvaa kofia hivyo vile Grace amesema. Na pia wakati mwingine waweza kutafuta kuna zile shields ambazo mtu aweza kuweka kwa dirisha. Kama tuseme mtu ako darasani na ameketi karibu na dirisha, hizo shields aweza kuwekwa kwa dirisha ili zinakusanya hiyo miale ya jua, hiyo effect ifike ngozi ya mtu. Lakini vile Grace amesema pia ni kweli kuweza kuwa na changamoto ya kupata pesa ya kufanya matibabu kama hayo, kwa sababu wenyewe ni kitu ambacho sio very cheap. Lakini ukihusiana na hospitali yenye iko karibu na wewe ya umma, uulize kuhusu hiyo program ya albinism, utaweza kusaidika.
Naam, bila shaka basi pengine kwa haraka haraka kwa sababu pia muda haunasi na naamini kwamba mna shughuli nyingi sana sana. Pengine nje ukitoa hoja yako ya mwisho na vile vile swali ambalo limekuja, pengine ugonjwa huu ambao hali hii ambayo unaishi nayo ya vitiligo, pia jua inakuwa sababu kubwa, jua inawatishia ngozi yako, na pengine pia toa hoja zako za mwisho tunapomalizia kipindi.
Jua pia inatishia hali yangu, na tumekuwa na program na Grace Nzomo, ni rafiki yangu, tunapatiananga mafuta ya bure. Mafuta ambayo napatiana ni ya Nivea, napewa na Nivea Company. Wamekuwa wakinipea mafuta napeana kwa watu kama mimi ambao wanaishi na vitiligo na ambao wanaishi na albinism. Na pia serikali imenitikisha kubeba mafuta na kupeleka kwa watu ambao hawajui mafuta kama haya yako. So nimekuwa nikizunguka nchi nikipeana mafuta hayo kwa watu kama mimi.
Hoja yako ya mwisho ni ipi?
Hoja yangu ya mwisho ni vitiligo is beautiful. Yes.
And you're beautiful.
Na kama uko na mtoto, kama wewe ni mama na uko na mtoto ako na vitiligo, usimfungie kwenye nyumba. Mwache aende nje acheze na watu wengine. Yeye ni mtu tu kama sisi wengine. Ndio. Na vitiligo is very beautiful.
Naam, basi na vile vile pia kwa Grace, pengine kwa haraka tupatie pia hoja zako za mwisho ukiangalia tu nyuma pale ulianzia na pale ambapo umefika hadi sasa.
Hoja yangu pia ni kuwa wazazi wakipata mtoto ako na albinism wambebe tu kama mtoto mwingine wa kawaida, kwa kuwa vile wanaona huyo mtoto ndio ita translate kwa mtoto vile atajiona pia akiwa mtu mzima. So hapo ndio inaanza na jukumu kwanza ni kwa wazazi kuaccept huyo mtoto na kumsaidia kujichunga, kwa kuwa ukiona unakaa vizuri pia watu wengine wataona unapendeza na pia watakukaribia na watataka kujua vile unajichunga. So wazazi lazima wachunge watoto, ndio wakiwa wakubwa pia waweze kuelezea watu wengine vile wamejichunga, na pia wakikaa vizuri wengine watapata hiyo confidence ya kuwa marafiki zao ama wapenzi wao.
So daktari pengine tupate kwa daktari kwa haraka haraka.
So wazazi pia kuna jukumu.
Okay, sawa. Mi ningependa kuambia Wakenya wenzangu kuwa ni vizuri hata kama wewe hauna shida ambayo mwenzako ako nayo, ujiweke kwa nafasi yake, usimwambie mambo ya kumuumiza, bali umwambie mambo ya kumjenga. Na kila mtu mmoja mwenye, hakuna mtu amezaliwa akijua kila kitu. Ukikutana na jambo ambalo haulielewi, hakuna kosa kwa kuuliza. Weza kuuliza huyo mtu hii ni shida gani, ama waweza kuongea na daktari wako ukamuuliza na atakupatia mawaidha ambayo yanafaa.
Naam, bila shaka shukran sana kwa Njee, kwa Grace, kwa Daktari Winnie Njenga kwa kukubali, hususan kwa Grace na kwa Njee kwa kukubali tu hata kujitokeza jinsi ambavyo mko na muonekano wenyu na bila wasiwasi kuja tu kutuelezea vizuri kuhusiana na hali zenu. Sio rahisi kila siku, kwa sababu wanawake wengi sana kama ambavyo nilitangulia kusema wanaishi na wasiwasi wa je, watu watasema nini nikipita, nina kidonda hapa, nina sura haikai vizuri, nini nini, lakini mmejitokeza na kuwa kielezo chema kwamba mtu si sura tu, kuna mambo mengi sana ndani ya binadamu ambayo ni ya maana, ambayo ni mazuri sana, ambayo yako ndani mwetu. Pengine tuangalie watu wanasema nini. Samson Petro anasema kwamba anatutizama vizuri. Namuona David John anasema very true. Vile vile ninaona Peter Swat, hongera BBC Swahili, tunawapata vizuri tukiwa Arusha. Radria Manesi Sempenu, wanaishi na ulemavu wa ngozi na changamoto tayari wameshasema. Emile Brighton, ujilinde Grace, maana watu wameshakuwa wanyama na Mungu atakupigania. Watu tuache imani potofu. Watu kama Grace ni watu kama wengine. Mark Mkorinto anasema asante sana dada, ngozi ya albinism haiwezi kusaidia kupata chochote zaidi ya laana. Basi bila shaka ni maoni mengi tu, na shukran sana pia kwa watazamaji wetu na kwa wageni wetu kwa kuwa nasi kwenye kipindi hiki cha Waridi wa BBC, na vile vile pia tuko pia katika kipindi ambacho jinamizi la corona linaendelea kuenea kila mahali. Basi mimi kama mtangazaji pia nitakuwa na feli nisipokukumbusha kwamba ni vizuri kila wakati unaosha mikono yako kwa sabuni, na vile vile ukiwa kule nje pia unakuwa na kitakasa mikono ama sanitizer ama sanitizer, watu wamekipatia majina mengi, lakini tu kuwa nacho pale katika shughuli zako za kila mara unajikumbusha tu kutakasa mikono yako, na ni vile vile muhimu tu tuwe tunajua ni wapi ambapo tunaenda kila wakati. Pia unavalia barakoa ili basi kuweza kujilinda, kwa sababu nikijilinda mimi ninakulinda wewe, ili basi tuweze kuzuia ile hali ya kuenea kwa jinamizi hili la corona. Jina langu ni Ann Ngugi kutoka hapa studio, na kutakia siku njema. Kwaheri.